Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya,
Amen.
haleluya tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo.
We thank God for today.
Mungu mkuu,
Our good God,
mwenye nguvu na mwenye mamlaka,
He has all the authority and the power.
ameninyoshea kidole chake
He has appointed me
kama gisi mfalme alivyonyoshea Malkia Esther,
as the king appointed Esther,
na mimi kupitia watumishi wake wazazi wetu,
and through our servant, our parents, through them,
Mungu ameninyoshea kidole kuwa mbele zako
God has appointed me to be in front of you
kwa ajili ya kuzungumzia maneno matakatifu ya Bwana.
and to talk about the scriptures of the Holy Scriptures.
Kwa hiyo ninashukuru sana wazazi wetu watumishi wa Mungu
For that reason, I say thank you to our parent
ambao wanaendelea kutupa nafasi hii.
that gave us this opportunity.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru pia na wewe ambaye umepata kibali cha kuwa hapa siku ya leo.
And I also thank you that you are here today.
Pia kwa namna nyingine Mungu amekuchota kidole,
And in another way, also, God has appointed you.
amekunyoshea mkono ili uweze kuyasikia yale ambayo Bwana ameyaweka ndani yetu.
He has appointed you so you can hear what He has put inside us.
Kwa hiyo nitakuomba tuungane kwa safari hii
So for that reason, I want us to join together in this journey for 1 hour.
ya saa moja. Nina imani nimefaidika na utafaidika.
And I believe I'm going to profit and you're going to get profit out of it.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu pia
And I also thank God
ambaye amefanya jambo
that He has done
kwa watumishi wa Mungu kwaya Ebeneza
and through the servant of God, Choir Ebenezer,
kwa safari tuliyoichukua wiki jana,
for the journey that we took last Saturday, last weekend, the journey of missionary.
safari ya Injili. Ilikuwa sio safari ya kawaida,
It wasn't an easy journey
kwa sababu siku zote shetani hakubaliani na kilicho chema.
And every time Satan does not accept whatever is good.
Kwa hiyo anafanya mbinu mbalimbali kwa kutaka kudévier mission au kuharibu kinachoendelea.
So every time he would search ways to deviate the mission of God.
Tunashukuru Mungu tulienda salama tukarudi salama,
And I thank God we went safe and we came back safe.
na tulihudumia vizuri pia.
And we did our ministry well there.
Tuliona mkono wa Bwana.
And we saw the hand of God.
Kwa lugha nyingine naweza kusema ilikuwa moto moto,
And in another way, I can say it was fire upon fire.
na kwa ajili ya maombi yako,
And because of your prayers,
maombi ya watumishi wa Mungu, wazazi wetu ambao yametusindikiza,
and through the prayers of our fathers, spiritual fathers that took us with us,
kweli ujasiri ulikuwa mkubwa sana
and truly we conquered. Amen.
na huduma ilikuwa vizuri.
And the ministry was well.
Haleluya!
Amen.
Tulikutana na mvua yenye hatujui ilitokea wapi.
And we arrived there, there was so much rain, we don't even know where it came from.
Mvua naweza kusema ya dakika 5
It was about 5 minute raining,
au zaidi ya 10.
or maybe 10 minutes.
Ilikuwa mvua ya ajabu sana.
It was a lot.
Mwa highway tunajifunza mambo mengi.
And in Iowa, we learn a lot of things.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ambao walivua
People who are fishermen,
wanakutana na maupepo wenye hayajua, wakuona dalili ya upepo jioni nzima,
and when they see the wind, maybe through the afternoon or at night, all night,
usiku mzima, lakini upepo unatokea tu, na wakuzama wanazama, na wakufariki wanafariki.
but suddenly it's windy and people drown and people die also.
Wenye tuliishi Kutanganyika au kwenye maziwa makubwa makubwa tunafahamu hivyo.
And people who live at the Great Lake, they know all this.
Ni hali ya kimapepo mapepo inakuwaka kwenye mahali hapo.
And it's things of spiritual darkness, spiritual darkness that happens like that.
Yes. Na si tumeona mvua hiyo ndani ya highway ya, ya dakika 5
And we also saw a rain like that in the highway. It was about 10 minutes.
na tukashukuru Mungu tukaipita,
And we thank God we went through it.
lakini kwa sababu tulikuwa na gari mbili,
And because we had two cars,
yenye ilibaki nyuma ilibidi wasimame kabisa Wachukue break
And the one behind us had to stop. They had to take a break
kwa sababu ilikuwa inatisha,
because the rain was a lot.
Na sio wao tu, ni yeyote mwenye alikuwa kwenye barabara muda huu.
And it wasn't only them, but anybody who was in that highway at that time.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ameturudisha salama.
For that reason, we thank God That He has made us safely.
Haleluya, Haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya ajabu kwako wewe na mimi.
It's big grace for you and I.
Ninasikia furaha
I'm very happy
kama mwenye nataka kukosa nianzie wapi.
And I don't know where to start.
Amen.
Amen.
Lakini kuna jambo ambalo linanishuhudia ndani yangu
But there's something testifying inside me
ya kuwa kuna jambo ambalo Mungu anataka kuzungumza nasi.
That there is one thing that God wants to talk to us.
Haleluya!
Amen.
Kabla sijaingia kwenye maandiko yetu ya siku ya leo,
And before I go to the scriptures of this afternoon,
kwa lugha nyingine ni kama ninaanza,
in another language, it's like I'm about to start, But I have a question.
lakini nina swali. Haleluya!
Amen.
Nina swali kwako.
I have a question to you.
Swali hiyo inasema hivi:
And this question goes like this.
Kwa nini unakuja kanisani?
Why are you coming to church?
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Na sio kanisani tu siku ya leo.
And it's not only church today,
Kwa nini unakuwa kanisani kila mara?
But why do you come every time at church?
Kwa sisi ambao ni waimbaji,
For us that were singers,
kule nyumbani tulikuwa tunakuwa kanisani unakuta mara tatu kwa wiki,
and for you see back home, we'll go to church three times a week.
ukiweka na Jumapili inakuwa mara nne,
And you put Sunday, it's like four times a week.
Na wengine ilikuwa kama wiki mzima unapokuwa unaimba kwaya mbili.
And for others, if you sing in two choirs, it's like the whole week you are at church.
Swali ni kwa nini unakuja kanisani?
The question is, why do you come to church?
Mimi nataka kujibu,
I want to answer.
Lakini nitakapofika mwisho wa kujibu,
But while I get to the end of my answer,
nitaomba na wewe uweke jibu lako mwisho
and I would like you to add your answer at the end,
ambacho kiko moyoni mwako.
Whatever is inside your heart.
Yawezekana unakuja kanisani au unakuja kanisani
Maybe you're coming to church
kwa ajili niwe katika kundi ya wengine, nitakapopatwa na shida nipate wa kunisaidia.
That I want to be in a group of people. When I get into problem, I have people to help me.
Yawezekana ninakuja kanisani au nakuja kanisani kwa sababu unahitaji muujiza fulani,
Maybe I'm coming to church or I'm coming to church because you need a certain miracle.
Na yawezekana unakuja kanisani
Or maybe also you come to church
unaona ya kwamba msimamizi wa kanisa
and you see that the leader of the church, this is my brother.
huyu ni ndugu yangu, Kwa hiyo ni vizuri nimuunge mkono,
So it's good that I join them.
Pamoja na kuwa sitaki kwenda kanisani,
Though I don't want to go to church,
lakini acha niambatane kwa sababu msimamizi wa kanisa ni ndugu yangu,
I don't want to go to church, but because the leader of the church is my brother or relative, Or the leader of the church is we were from the same place.
au kiongozi wa kanisa ni ndugu yangu. Kwa lugha nyingine, hiki ni cha kwetu hiki,
And in another language, that these belong to us.
Kwa hiyo nakashwa nimiunge mkono.
That I have to help them or attach with them.
Yawezekana unakuja kanisani, ninakuja kanisani
Or maybe you come to church, I come to church
kwa sababu nimeonekana napendeza, nimevaa vizuri,
because I look good, I dress really nice.
Na nataka kila mtu anione.
And I want everybody else to see me.
Nataka ujazie hapo
I want you to add your answer there.
Kwa hivyo ambavyo nimezungumza,
For all these that I answered, And add yours.
uongezee na cha kwako hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na malengo yetu
Our purpose,
yanakashwa yaendane na neno la Mungu kuja kanisani,
it has to go along with the word of God going to church.
Kwa sababu tukisoma maandiko matakatifu
Because when we read the Holy Scriptures,
katika maandiko matakatifu sura Mathayo sura ya 6 mstari wa 33,
and if we read Matthew 6,
ni neno ambalo tunalizoea sana: Tafuteni kwanza ufalme wake
it's a word that we know. It says, "Seek first the kingdom of God and his righteousness,
na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa, utazidishiwa.
And everything else will be added unto you or to me."
Tuna mambo mengi yanaweza kutuleta hapa kanisani,
We have a lot of reasons that can bring us to church.
Lakini tunachokihitaji cha kwanza
But what we need, the first thing that we need is to search first for his righteousness, is to search for heaven,
ni kutafuta haki yake, ni kutafuta mbingu, ni kutaka kumjua Bwana,
is to know God.
Na ndani yake humo kuna kumwabudu, kuna kumtukuza, kuna kumsifu.
And also inside him, there's also worship, there's also praise, there's also praising him.
Ninapenda sana huduma hii yetu ya Come to Jesus.
I love this ministry of Come to Jesus.
Najisikia fier nitakaposema ya kwamba huduma yetu ya Come to Jesus.
I feel very proud to say that our Come to Jesus ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mimi niko tofauti na wale watasema
I'm very different from people who will say,
huduma ya Pastor Polidor
the people who say that at the ministry of Pastor Polidor,
au huduma ya Pastor Lupande
or people who say the ministry of Pastor Lupande,
au huduma ya wale.
or the ministry of those people.
Nasema huduma yetu katika Bwana.
I'm saying that our ministry in the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo?
Why do I say this?
Kwa sababu kuna utofauti na huduma nyingi tunazozishuhudia maishani mwetu.
Because there's very different ministry that we see in our lives.
Ninapotizama Come to Jesus siku zote najisikia majivuno,
Whenever I see Come to Jesus ministry, I'm very proud.
kwa sababu naona sura ya kimbingu ambayo Bwana alisema
Because I see the face of heaven that God said.
katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 9.
It says in Revelation 7, 8,
Yohana akaona mataifa mbalimbali,
John saw nation, different nations, and he saw different languages,
akaona lugha mbalimbali, akaona ukoo mbalimbali, akaona jamaa mbalimbali.
and he saw different generations, he saw different groups.
Kwa nini ninasema hivyo?
And why am I saying this?
Kwa sababu makanisa yetu ya sasa unajikuta kila mtu anataka kufanya kitu cha kabila yake,
Because and the churches nowadays, you will see that people want to do a ministry of their tribe.
Na ninakutakia wewe uelewe jambo hili na uliganganie, kwa sababu
And I wish you to understand this thing and hold on to it. Because
unapokutana na kanisa ambalo unaona mchanganyiko wa makabila,
and when you see a church has a combination of tribes, a combination of languages,
mchanganyiko wa lugha, na siku zote unaona watu wao wanaendelea kwenda pamoja,
and every time you see these people continue working together, hold on to that place.
gangania mahali hapo, Kunakuwa kuna uwepo wa Bwana,
Because there is the presence of God.
Kunakuwa kuna Mungu wa kweli.
There is a true God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haimaanishi ya kuwa zote ndivyo vilivyo.
It doesn't mean that every church is like that.
Munaweza kuwa lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, taifa mbalimbali, jamaa, ukoo mbalimbali, Lakini munakuwa hakuna uwepo wa Bwana.
You can have different languages, different tribes, different nations, generation or tribe different. But there's no the Spirit of God or the presence of God.
Lakini mimi ninasema hivi kulingana na maandiko ambapo nimesema katika kitabu cha Ufunuo.
But I'm saying this because of according to the scriptures in the book of Revelation,
Sasa wewe ukitaka kuwa tu na kabila yako,
that if you only want to be with your tribe, And what heaven are you going to?
unaenda mbingu ya wapi? Utajikuta uko kwenye mbingu tofauti na ile ambayo Yohana aliiona, taifa mbalimbali, umati wa watu wengi wa lugha mbalimbali,
You will find yourself in a different heaven, different from the one that John saw. That a group of people, different nations, different languages and tribes.
Ambao sura hiyo inapatikana hata katikati yetu siku ya leo ndani ya Come to Jesus.
That is the face is shown here in Come to Jesus ministry.
Hallelujah. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ninaendelea kurudilia neno hili?
Why am I repeating these words again?
Ni maisha ambayo nimekulia, nimeyalelewa ndani.
Is the life that I've lived in or raised in.
Ninaposema ushuhuda wa Abela siku zote,
Whenever I say the testimony of Abela, my beloved,
wandugu wapendwa, sipinge kitabu cha maandiko matakatifu.
I'm not against the word of God.
Haleluya!
Amen.
Lakini gisi unavyosimama, ninamtaja Eliya,
But how I stand to say the word of Elijah,
makuu ambayo Bwana amemtumia,
that the great things that God used him to do,
ninasikia ujasiri wa kusimama
I feel the same power to say it,
kumzungumzia Mariamu Kinyamarura,
to talk about Mariam Kinyamarura.
Nabii pale Abela,
She was a prophet there at Abela.
Nabii wa Mungu ambaye Ametumika na Mungu, na Mungu alimtumia kwa mambo makubwa sana.
She was a prophet of God That she worked with God. And God used her greatly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndugu yangu, haukuwepo, haukufika pale, lakini nakukumbusha ilikuwa kwenye nchi yako.
My beloved, you were not there. You didn't arrive there. But I'm reminding you, it was in your country.
Ninakukumbusha ilikuwa karibu na mji wako.
I'm reminding you, it was close to your country.
Ninakukumbusha ilikuwa kijijini kwako.
I'm reminding you, it was in your village. I'm reminding you, it was where you belong, but you did not know it.
Ninakukumbusha ilikuwa kwenu, lakini haukutambua hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama huyu, dalili ya kwanza mahali hapo kuwa palikuwa Mungu
This woman, at the first time it was with God.
ni hili jambo ambalo nimeanza hapa.
Amen.
Ilikuwa fasi ya makabila mbalimbali.
It was a place of different languages or tribes.
Amen.
Amen.
Makabila mbalimbali yalikuwa yanakaa pale kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kusikia maneno ya Mungu.
It was different tribes. They were sitting there to serve God and to hear the word of God.
Kabila mbalimbali wa kutoka mbali na karibu.
It was different tribes. People coming far away and also close by.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na Mungu alijidhihirisha kwa mambo makubwa.
And God showed himself greatly.
Kuna mambo mengi yaliyofanyika mahali pale,
There were a lot of things that happened at that place.
lakini kuna mambo naweza sema mawili au matatu ambayo yameongoza, yamekuwa kuchipuka kwa jambo ya kwamba huyu ni Mungu.
I might say two or three And the things that I'm about to say will be like one that brought like this is God here.
Mama mtumishi wa Mungu Nabii Mariamu
And this prophet of God,
aliishi miaka 12,
she lived for 20 years, 12 years.
12, akila na kunywa,
And she was eating and drinking.
aende choo ndogo na choo kubwa.
She wasn't using the restroom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema hivi, mimi nimeishi pale.
I'm saying that I lived over there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 12 anakula na kunywa, lakini haendi choo.
12 years. She was eating and drinking, but she wasn't going to the bathroom.
Hicho kilifanyika Ubembeni kwetu, Ubembe.
That happened at Bubembe.
Kilifanyika Fizi kwenu, au kujua hivyo.
It happened in Fizi at your place. You did not know that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariamu mtumishi wa Mungu aliishi miaka 24
Miriam, the servant of God, she lived for 24 years
bila kula na kunywa na bila kwenda chooni, choo kubwa na choo ndogo.
without eating and drinking or not going to the bathroom. Both 24 years.
24. Mimi nimezaliwa pale, nimelelewa pale,
I was born there. I was raised there.
nimetoka pale, niko mtu mzee mwenye ana akili timamu.
I left at that place with my own full knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nilikuwa mnevyeme, nimetoka pale niko mnevyeme. Na unajua nevyeme za kwetu unaenda una double mita mingine. Kwa hiyo sio hizi za Kimarekani.
So I left there at ninth grade, and you know back home, ninth grade, you can stay for a long time in one grade.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. It's not like in America.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na akili timamu.
I had all my knowledge inside.
Na wakati walimutoa,
And the time they released her,
majeshi la Kongo walishindwa kuingia ndani,
the military of Congo could not go inside.
waliogopa,
They were scared.
wakaenda kutafuta wabarabari wa barubaru wa mubarabara.
They started looking for people just around the town.
Nilikuwa pale mimi, wengi walikuwa walishakimbia, ilikuwa aneno na sisi, watu walishatawanyika, lakini tulikuwa tunaenda tunarudi,
I was there. A lot of people ran away. It was 96 there. And we used to go and come back.
na wengine tulikuwa bado tungali pale kwa sababu tunajua hii ni last, we have to go last, twende wa mwisho,
And we stayed there because we wanted to go the last people.
kwa sababu wengine vita vilikuja, tunajua tutarudi nyuma.
Because some knew that the war is coming, we're not going to go back.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimtoa wakatafuta vibarabara vile vya mumugini,
They looked for people just around the city.
wakaenda kumnyanyua kwenye kitanda, wakamnyanyua na matela,
They lift her from the bed and they carry her on the mattress
wakaja wakamtupa chini. Naona, nilikuwa naona
and they throw her on the ground.
hiki, sikuambiwa, niliona na macho yangu.
This I wasn't told, but I saw with my eyes.
Nakumbuka nililia,
And And I remember I cried.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililia, nikatoka mahali kilifanyika, nikaenda naenda nyumbani, niko naenda nalia.
I cried and I left the place what happened. And I was going home crying.
Ilikuwa karibu tu kama kuzunguka nyuma ya nyumba mbili nafika nyumbani.
It was like just like 2 blocks walking from 2 houses maybe.
Nikakutana na mama umoja,
And I found a woman, another woman,
ni mama katika familia, mama yake ya Mama Dina yuko Virginia.
and it's the mother of Mama Dina. She's in Virginia.
Akaniambia, mtoto,
And she told me, son, just be quiet.
nyamaza, nyamaza, pole sana, wanayoyafanya wewe waache tu, watakutana na Mungu.
Sorry. Whatever they're doing, leave them, they'll meet God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye nafasi nzuri ndani ya Come to Jesus.
We are at a good place in Come to Jesus ministry?
Kwa nini ninasema ya kuwa tuko kwenye nafasi nzuri?
Why am I saying that we are in a good place in Come to Jesus?
Tuko kwenye nafasi nzuri ya kumtafuta Mungu.
We are in a good place to seek for God.
Tuombee nchi ya Kongo.
Let's pray for the our country of Congo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupunguze mahitaji yetu mengi.
Let's minimize our prayer request.
Tuombee nchi ya Kongo.
But let's pray for the country of Congo.
Tuombee ulimwengu.
Let's pray for the world.
Kwa sababu kinachofanyika kule kwetu North Kivu na Sud Kivu
Because what's happening in the East and North Kivu, it has a reason.
kina sababu. Mahali ambapo Bwana amefanya mambo makubwa mazito,
A place God has done great things.
Anaposema naondoka kwa ajili ya ukaidi wenu,
And when he said, I leave because of your stubbornness,
na anafanya pigo kubwa sana.
and I'm whipping you,
Kwa hiyo watu wengi yawezekana msijui hivyo,
and a lot of people, maybe you don't know that.
lakini nasema hivi mbele yenu kwa ujasiri mkubwa sana.
But I'm saying it with all the confidence.
Bwana amefanya jambo kubwa Ubembe,
God has done great things in Ubembe.
ambayo tunaweza iweka ni North Kivu na Sud Kivu yote, lakini wambali walijua siri hiyo na kuiheshimu,
We can say it's North Kivu and East Kivu. But people far away knew that and respected it.
lakini watu wa pale tukaichukulia ni jambo la kawaida.
But as we're around there, we took it like as a normal thing.
Nabii wa Mungu Mama Mariamu alizaa zao 11.
And this woman gave birth to 11 kids.
Zao 11 kwa watoto 12, kwa sababu ilikuwa na mapacha.
And so she gave birth 11 times, but the kids were 12 because she had twins.
Watoto watano walizaliwa kwa njia ya kawaida kama akina mama yeyote mtoto anavyojifungua.
And the 5 kids were born naturally, but 6 of them,
Lakini 6 walizaliwa kwa muujiza wa Bwana.
they were born miraculously.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo lingine ambalo Bwana ametumika na yule mtumishi wa Mungu, ambalo ni ushuhuda mkali ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana.
That was also another miracle thing that showed that this was a truly woman of God.
Alikuwa anakutana na mume wake kama kawaida ya kibinadamu.
She will meet her husband as a normal thing.
Anabeba mimba, inaeneza miezi 9.
And she will conceive. And it will be 9 months.
Ikifika wakati wa kujifungua, anapelekwa maono.
And it's time to give birth. And she will be taken in vision.
Baadaye akija kurudi, anakuta mtoto yuko hapo.
And after coming out of her vision, and she will give birth
Hakuna dalili ya damu, hakuna dalili ya maji yoyote, hakuna dalili ya uchafu wowote.
And there's no sign of blood, no diminish of water, nothing like somebody who gave birth.
Kama gisi mnavyoona mama anapojifungua.
As a woman who gives birth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na yeye mwenyewe anashangaa, kumbe nimezaa.
And she'll be very surprised. Oh, I gave birth.
Mungu ameyatenda nyumbani kijijini kwenu.
And God has done that in your village.
Pale Abela unapobadharau.
There, Abela, that you minimize.
Lakini tumechukulia tu ni jambo la kawaida.
But we take it as a normal thing.
Au unajua kwa nini vita vitoki kwetu?
And do you know why the war is not ending in our country?
Au mnafikiria tu ni kwa sababu tunataja Wanyarwanda, Wabembe nini?
Or you just say that Wabanyarwanda or Babembe is like that.
Rudisha akili, tunawaambia hivi.
Let's remember that we're telling you this.
Ni wakati wa kuomba msamaha.
It's a time to ask for repentance.
Tunashukuru kwa sababu tunaviona nyumbani.
We thank God because we saw it back home.
Kuna wale wameanza kufanya kazi ya kutubu.
We see people already back home confessing and asking for forgiveness.
Tunafuatilia kwenye maombi ya pamoja.
We are also following the prayers back home.
Na sisi tuko miongoni mwao, tunakashwa twende na hatua hizo.
And we are also among the people that we have to do that.
Amen.
Amen.
Na ilikuwa ni zawadi kwa ajili ya Ubembe.
It was a gift in Ubembe.
Zawadi kwa ajili ya Wabembe
It was a gift for the Babembe
na makabila mengine yote ambayo yalikuwa yanaishi pale.
and also for the other tribe that were close to them.
Kwa sababu ya uamusho wa 1964.
And it was a revival from 1964.
Uamusho uliotokea kwa sababu ya Wabembe walitubu, wakatubu, wakajitenga na zambi.
And it was because of the revival of 1964 where the Babembe repented from sin.
Injili iliyoletwa na wamisionari,
And the ministry was brought by missionaries.
wakaachana na mambo yote mpaka Mungu akasema nimepata rafiki sasa,
And they left everything, and God said, I found a friend.
nahitaji kuwapa zawadi.
And I want to give you a gift.
Zawadi aliyoitoa ni kuleta Mama Mariamu pale
And the gift and to the gift that God wanted to bring is to bring Mama Mariam with great miracles.
kwa miujiza hiyo ya ajabu. Watu walikuwa wanafundishwa na wanapokea uponyaji, wanafundishwa na wanapokea uponyaji, lakini baadaye ikaonekana watu wanapona miili,
People were taught and they were receiving miracles. They were taught and also receiving miracles. But after that, that people were getting healed physically.
wakirudi wanakotoka
But when they go back to where they come from,
wanaenda kufanya ku celebrate, kusherekea, thank you, kusherekea kwa uponyaji.
and they will go back to celebrate for their healing.
Wanaanza wanasahau kwa Mungu ametenda, wanaanza kukunywa na pombe.
And they'll celebrate, forgetting that God is the one did it, but they're also drinking alcohol.
Mungu akakata kipaji cha uponyaji,
And God cut the miracle of healing, of prayer,
cha uombaji, kuombea wagonjwa pale kwa sababu ya hilo, lakini haimaanishi kuwa watu walikuwa wapone.
to pray for sick people there because of that. But it doesn't mean that people were not getting healed.
Na mimi nataka kukukumbusha hivi, usije hapa kwa sababu ya uponyaji.
And I'm reminding you for you not to come here just for healing.
Amen.
Amen.
Uwe umekuja hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
You have to come here because of the word of God.
Ndani ya neno la Mungu kuna uponyaji.
In the word of God, there's healing.
Ndani ya neno la Mungu kuna uhai.
In the word of God, there's life.
Ndani ya neno la Mungu kuna uzima.
In the word of God, there's life.
Tumesoma ya kwamba
And we read that
tafuteni kwanza
it says that seek first.
haki yake, ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yafanya nini?
Seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added.
Tutakayozidishiwa ni uponyaji wa mwili,
Whatever will be added unto us is the healing of body.
ni mahitaji tuliyo nayo ya maisha yetu ya kila siku, ni zawadi ambayo tutazidishiwa.
Is a daily request that we have. Is a gift that will be given unto.
Bwana akasimamisha kipaji cha uponyaji, lakini hakuacha kuendelea kuponya watu.
God stopped the miracle of healing, but he did not stop touching his people.
Alisema anataka watu waje kusikia neno, waje na, waje na malengo ya neno.
He wanted people to come to hear his word, to come with the intention of listening to the word.
Na we umekuja na lengo la nini?
And what intention did you come here with?
Umekuja na lengo la nini leo?
What intention did you come here with?
Ni kwa sababu
Because
kuna rafiki yako mwenye umekuja kukutana naye,
is it because you came to meet a friend?
kwa sababu hiki ni kitu cha kwetu,
Is it because that this is belong to us?
ni kwa sababu
Is it because
nataka nipone magonjwa,
I want to be healed with this sickness?
ni kwa sababu nijulikane nikipatwa na shida
Is it because that when I have a problem,
nipate wa kusimama pamoja nami?
that I have people to stand with me?
Hapana.
No.
Kumbuka ya kwamba yote tunayafanya kwenye komunote zetu.
Remember that everything we do in our community,
Hapa kuja kwa ajili ya Mungu,
here come because of God, His word,
neno lake, na wewe utapokea uponyaji wa chochote kile unachokihitaji.
and you will receive healing of everything that you need.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya. Muujiza hai ulimwenguni
The miracle around the world
ulifanyika kwetu,
that happened back home,
na nitakuomba usichukulie jambo hili la kawaida,
I will ask you, do not take this as a normal thing.
uende ufanye uchunguzi wako na ufuatilie,
Just do your research and find out.
ufuatilie, kwa sababu ikiwa tunaishi shida kule kwetu Ubembe sasa hivi ya vita vyenye vitoki si, Nord Kivu na Sud Kivu,
And find out. Because if you see the war is not ending back home there in Sud Kivu,
ninakuibia siri, hiki kimo
I'm giving you a secret. This is also a cause.
tunakashwa tuombe Mungu msamaha,
We have to ask God for forgiveness.
na wengine waliisha anza,
And other people already started.
na wewe mahali ulipo ufanye hivyo,
And you also, wherever you are, start.
na Bwana atatukumbuka tena.
And God will remember us again.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kulifanyika miujiza mingi.
It happened a lot of miracles there.
Nikianza kuzungumza itakuwa muda utakuwa hautatosha,
If I start saying all the miracles, we don't have enough time.
Lakini kama gisi naletaka kidogo kidogo,
But as usually, I bring small, small testimony.
siku nyingine tutazungumzia mengine.
Another day I'll bring more.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tuingie kwenye neno letu.
Let's go into our word.
Nitaomba mtu mmoja tusomee katika Injili ya Mathayo
And I'll ask somebody to read for us in the book of Matthew
sura ya 12,
12,
tutasoma mstari wa 33 hadi 37.
verse 33 to 37.
Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 hadi 37.
Matthew 12, 33 to 37.
Mathayo 12:33 mpaka 37 inasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wasomi wa Biblia
The readers of the Word of God,
wanatukumbusha ya kuwa kuna nyakati tatu,
the reminders that we have three seasons.
na kuingia kwenye hukumu ya Bwana,
And to enter into the judgment of God,
Bwana atatumia hizo nyakati tatu.
and God will use that seasons.
Tuna nyakati za Nuhu hadi Abrahamu
And we have a time of Noah and Abraham,
ambazo zinaitwa ni nyakati za dhamiri safi,
and it was a time of good conscience.
nyakati za dhamiri.
It was a good of consciousness.
Tuna nyakati za Musa
And we have a season of Moses,
ambayo zinaitwa ya kuwa ni nyakati za sheria, ni kipindi cha sheria.
and it's called, it was a season of law.
Tuna nyakati ambazo ni za Yesu Kristo
And we have a season of Jesus Christ.
ambazo zinasemekana ya kuwa ni wakati wa neema
It says that, and it says it's a time, a season of grace
ambao mimi na wewe ndo tunaishi sasa.
that you and I are living into it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa andiko hili ambalo tumesomewa, nimetaka sazidi
And from the scripture that we read, I want us deeply,
tusimame kwa neno hili ambalo litakuwa ni kichwa cha neno.
and that will be our theme of the word.
Je, uko tayari kutoa hesabu
How are you ready to release all the account
ya maneno yote siku ya hukumu?
on all the words at the end of judgment, on the day of judgment?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko tayari kutoa hesabu ya maneno yote siku ya hukumu?
Are you ready to release all the words or account of the words at the end of the day of judgment?
Kwa maneno yako utahesabiwa haki.
Through your words, you'll be counted righteous.
Kwa maneno yako utahukumiwa.
Through your word, you'll be judged.
Na ndugu yangu,
My beloved,
walipotusomea ukianza 33,
and when they read for us, we started at 33.
wametuambia namna gani utajua mti mzuri,
They told us how you will see a good tree,
utatoa matunda mazuri,
that you will release good fruits,
utatoa mto mzuri, utatoa maji mazuri.
that a good spring of water will release good fresh water.
Na ndani yetu
And inside of us,
tunakumbuka siku zile zimepita, mchungaji ametufundisha juu ya linda sana moyo wako.
we know that a couple days, Sundays ago, the pastor told us to keep our heart.
Na ukisoma hapa utaona sana ya kwamba tunahitaji Linda sana moyo wetu,
And when you read here, you see That we need to keep our heart goodly.
kwa sababu kuna chemuchemu ambayo inatoka ndiko kunakotoka maneno machafu au mazuri,
And inside us, that's where there's a spring of water. Either it releases good words or bad words.
na hayo yatatufanya kwa maneno yetu tuliyoyatoa, ikiwa ni machafu tuhukumiwe,
And that will make us that through our words that we release, that if we release bad words, we'll be judged.
na ikiwa ni mazuri tuhesabiwe haki.
And if we're good words, we'll be counted righteous.
Wewe na mimi tu mti wa aina gani?
And you and I, what kind of tree are we?
Wewe na mimi tunatoa nini kwenye maisha yetu?
You and I, what are we releasing from our lives?
Unajua tuna tabia fulani
You know, we have a certain behavior
ya kujiwekea sheria, na sheria hiyo mwanadamu moja kwa moja unachukulia ya kwamba
that we put laws. And that law as a human being, and together you just take it, that our sin can be rotten.
zambi inaoza. Zambi inaoza.
That a sin can be rotten.
Zambi haiozi.
Sin does not get rotten.
Hata ufanyeje, zambi haiozi.
And whatever you do, it's not going to be rotten.
Kinachoondoa zambi ni kutubu.
Whatever release sin is to ask for repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni wakati wa sisi kujiuliza,
It's time for you and I to ask ourselves, I as a tree,
mimi kama mti ninatoa matunda ya aina gani?
and what kind of fruits am I releasing?
Kumbukeni ya kwamba wakati ambao neno hili maandiko haya yaliandikwa,
And remember that the time that they wrote these scriptures,
kulikuwa bado hakujakuwa mitandao ya kijamii.
and at that time there was no social medias.
Kulikuwa tu maneno yanayotoka kinywani mwako.
It was only the words that are releasing from your mouth.
Unahesabiwa haki, unahukumiwa.
You are counted righteous, you are judged.
Lakini nataka niwakumbushe, kuna vingine vyenye unahitaji kuongeza kwa sasa.
But I want to remind you, there's things that we had to add today.
Kwa hiyo sisi wa agano la leo, sisi wa kizazi hiki, tuko hatarini sana tusipojichunguza, kwa sababu kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutahesabiwa haki.
For us, a new generation, the generation of nowadays, we are in big trouble without looking ourselves carefully, because of our words will be judged. Through our words will be counted righteous.
Kuna maneno ambayo yameongezeka ambayo wakati wanaandika Biblia yalikuwa hayapo.
There are things that are added when they wrote the Bible. It was not there.
Njia zenye zinatuletea maneno
That ways that are bringing words to us,
na zinasababisha tutoe maneno mengi.
and it's making us release a lot of words.
Mitandao ya kijamii hivi utahukumiwa, ujue ya kuwa na wale unaowafollow
And through social media, and also you'll be judged even for those people you follow.
ni maneno yako ambayo utahukumiwa kwa.
It's through your words you'll be judged.
Ukumbuke kwa wale unao subscribe,
You remember the people that you subscribe to.
ujue ya kuwa yale ni maneno mengine ambayo utahukumiwa kwayo.
Those are also other words that you'll be judged unto.
Yale unayo like ni pamoja nayo pia ni maneno ambayo utahesabiwa haki au kuhukumiwa.
Whatever you like, there are also words that you'll be judged righteous or to be judged.
Yale unayo share, ujue ya kwamba ni maneno ambayo utahesabiwa haki au kuhukumiwa.
Whatever you share, no, it's also a way of your words that you'll be judged.
Kwa hiyo kumeongezeka source za kuwa na chance kubwa ya kuingia kwenye shida ya kuhukumiwa.
And know that there's now a lot of souls that can get you into trouble.
Tuko hatarini.
We are in trouble.
Ebeneza waliimba hapa.
Ebenezer sang the song.
Wakati wenye Bwana amenipa maono ya wimbo huu,
And when God gave me the revelation of this song,
kuna watu wenye niliandikia, ninawaomba tafasiri ya nilipopata ni kuandaa wimbo,
and I asked people for translation when I got the song,
kwa sababu wengine Kiingereza chetu kina ukomo.
because other people, our English is very limited.
Nataka kuwa na uhakika ni kipi che nataka kuandaa wimbo.
And I wanted to make sure what I'm about to sing.
Kuna wenye niliandikia nikawaambia nipe tafasiri ya maneno haya.
And I wrote to some people, give me the meaning of these words.
Hii ndio sababu nilikuwa nimewaandikia kwa wale wenye mlijua niliwaandikia. Nilikuwa naandaa huu wimbo.
And for the people that I texted to, this is the reason why I texted you that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Maneno au kitu,
The words or something
jambo unalolifanya kwa muda mrefu.
and things that you've been doing for a long time.
Wataalamu wanasema ukifanya jambo moja kwa siku 21,
And the people say that when you do one thing for 100 days, it becomes your habit.
linabadilika kuwa tabia yako. Ikiwa una tabia ya kufollow watu wenye matusi,
If you have a habit of following people who insult other people,
ikiwa una tabia ya kulike mambo yenye hayafai,
if you have a habit of following people, things things that are not worth it.
Ikiwa una tabia ya kushare habari zozote, kwa sababu nasikia wametusi mchungaji fulani, nimepata namna sasa ya kushare ili watu wajue vizuri huyu amepata mkoshi kabisa.
That if you have a habit of sharing when you hear they insult a certain pastor, you say, now I'm going to share so they can hear.
Na kusubscribe kwenye mitandao ya kijamii, kila mtandao wenye unakuja una subscribe,
And to any social media, you're just subscribing.
uko hatarini.
You are in trouble.
Kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maamuzi yako utahukumiwa.
Through your words, you'll be judged. For your judge,
Uwe makini sana.
you have to be careful.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kipi tunajifunza nini mahali hapa?
What are we learning here?
Nitaomba tusome andiko la kufuata
I'll ask us to read a second verse
katika kitabu cha Luka 23 mstari wake wa 29.
If we can read in the book of Luke 23:39.
Kabla atakayesoma atatusome, ataanza Luka 23 mstari wa 39 hadi 43. Alafu baadaye nitagawa baadaye.
And so if we can read Luke 23:39 to 43.
Hapa ninataka tujiulize,
Here I want us to ask ourselves,
je, ni lini tunapoanza kuhesabiwa hesabu ya maneno tunayoyasema?
When do they start counting on the words that we say?
Ni lini tunaanza kuhesabiwa haki
When do they count to be, when do we ask to be righteous and when do they count to be judged?
na ni lini tunaanza kuhukumiwa? Baada ya kazi iliyofanyika msalabani.
Through the work of the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kazi iliyofanyika msalabani,
After the crucifixion,
msalabani tunakuta watu wawili
on the cross we saw two people, and Jesus was a third person.
na Yesu akiwepo watatu. Nitaomba mtu mmoja atusomee maandiko haya.
I'll ask somebody to read for us.
Karibu.
Tunasoma Luka 23:39 hadi 43.
Yes.
Inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akasema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo utakuwa pamoja nami peponi."
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the name of Jesus.
Ukikaa hapa na kufikiria vizuri,
And if you sit here and think really careful, you see that there were two people here
utaona kulikuwa watu wawili hapa msalabani. Kizuri wote walikuwa bado wako hai.
and both of them were still alive.
Kwa lugha nyingine, walikuwa na chance
In another language, they had a chance to change their lives because
ya kubadilisha maisha yao, kwa sababu walikuwa na mfalme wa wafalme katikati yao ambaye alikuwa amekuja kutetea ulimwengu, alikuwa amekuja kunitetea mimi na wewe.
they had the King of Kings among them, that he came to fight for the world. He came to fight for you and I.
Lakini mnaona umoja alichokiamua kukisema,
But you see one person, what they decided to say, and he's insulted Christ.
alimdhihaki Kristo, alimhukumu Kristo.
He judged Christ.
Na neno la Bwana tuliosema nasema, kwa maneno yako utafanya nini?
And the word of God says, through your words, you'll be counted.
Utahesabiwa. Kwa maneno yako utafanya nini?
You'll be counted righteous or you'll be judged.
Utahukumiwa. Munaona kwenye inaanzia.
You see where it started.
Na wewe unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unahakikisha na kupandisha mikono, unabatizwa kweli kweli.
And you, when you receive Christ as your Lord and Savior, you are lifting up you are lifting up your hands and you getting baptized.
Soma andiko hili.
Read this scripture.
Kwa maneno yako unahesabiwa haki, kwa maneno yako unahukumiwa.
Through your words you be counted righteous, and through your words you be judged.
Lakini wa pili alisema namna gani?
And what did the second person say?
Nadhani ni maandiko yenye tunazoea tunayafahamu.
And it's the words that we know and we read them.
Alimkemea mwenzake,
He Stopped his friend
Akasema ya kwamba sisi
and he told him, us, it's right for us to be here because whatever we did, what we lived, Amen.
ni haki kuwa hapa kwa sababu tulioyafanya, tulioyaishi. Amen. Kwa lugha nyingine amekubali na ametubu,
In another word, that he accepted and asked for forgiveness.
akamaliza vizuri mtu wa watu,
And he finished really well.
Akamgeukia Bwana, akamwambia unikumbuke katika ufalme wako.
And he turned to Christ. And he told Jesus, remember me into your kingdom.
Je, uko tayari?
How? Are you ready?
Unaona utamaliza kama huyu ambaye hatukujua mwendeleo wake, lakini mwisho wake alifia katika dhambi.
And are you going to finish like this person who did not know until at the end, then he changed?
Lakini mwenzake anakaa na Kristo paradiso leo.
And his friend, oh, the first one did not change, but the second one finished with Christ.
Kwa maneno yake alihesabiwa haki pale pale.
Through his words, he was counted righteous.
Kwa maneno ya yule mwingine akahukumiwa.
And through the other ones, he was counted. He was judged.
Unategemea nini kwa maisha unayoyaishi?
What are you waiting on the life that you're living in?
Wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo ambao tumebatizwa tukampokea Bwana kuwa mwokozi wetu na msimamizi na kiongozi wa maisha yetu, lakini katika maisha yetu tunatoa matunda ya aina gani?
You as a Christian, me as a Christian, that we've been baptized and we receive Christ as our Lord and Savior and our leader of our lives. But in our lives, what kind of fruits are we releasing?
Sisi ni mti wa aina gani?
What kind of tree are we?
Matunda tunayoyatoa inatuthibitisha ya kuwa sisi, je, tunako na haki au tumehukumiwa?
The fruits that we're releasing, does it show that? Does it emphasize that are we righteous or we are judged?
Kwa maneno yako, kwa maneno yangu nitahesabiwa haki, utahesabiwa haki, tutahesabiwa haki kwa maneno yetu, kwa maneno yetu tutahukumiwa.
Through your words, through my words, I'll be counted righteous. You'll be counted righteous. We'll be counted righteous. Through our words, through our words, we'll be judged.
Havitoki pengine.
It doesn't come from anywhere else.
Hautasema eti ni presida wa kwaya Baba Dina ndo alifanya hivi.
You're not gonna say that it's the president of the choir did this.
Hautasema ya kwamba ni mchungaji alifanya hivi.
You're not gonna say this is the pastor who did this.
Neno la Mungu linasema kwa maneno yako, kwa lugha nyingine, kwa tabia yako, kwa maisha unayoyaishi leo, mimi na wewe ndiyo atatufanya kuhesabiwa haki.
But the word of God says that through your words, in another word, through your behavior, for the life that you live today, you and I, that's what will count to be counted righteous.
Mimi na wewe ndiyo atatufanya kuhukumiwa.
You and I, it will make us to be either judged.
Unapoishi maisha ya kutoa pesa kujiunga na adui wanaoua watu katika nchi za vita,
The life that you live, that you are releasing money to join with people so that they can kill other people.
watu wanakufa ovyo ovyo, na wewe unachangia pesa zinaowaua watu kwa maneno yako, kwa maneno yako, kwa maisha unayoyaishi utahukumiwa, utahukumiwa, utahesabiwa haki.
People are just dying easily. And you are contributing to kill people through your words, through your words, for the life that you live in, you will be judged. You will be judged. You'll be counted righteous.
Unaishi maisha ya aina gani?
What kind of life are you living?
Tunaishi maisha ya aina gani?
What kind of life are we living?
Ni wakati wa kujioji, ni wakati wa kujitizama.
It's a time to look at ourselves. It's a time to look at ourselves.
Ndugu yangu, hapa tunaona mwizi msalabani aliyosema Baba unikumbuke.
My beloved, here we see Here we see a thief who said, Father, remember me.
Tunaona aliyemdhihaki Kristo
And we see the one who also judged Christ.
ambaye tunajua mwisho wake umekuwa mbaya,
And we know that his end was bad.
lakini tuna mwingine umoja.
But also we are not have another person.
Amen.
Amen.
Tukienda kwenye andiko la tusome kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 26.
If we can also read in the book of Matthew 27,
Nitaomba mtu mwenye anachangamuka tusaidie hapo tafadhali, muda wangu naisha.
26. Amen.
Mathayo 27
Matthew 27
mstari wa 26.
and 26.
Mathayo 27:26 inasema, ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunakuwa na wezi watatu sasa, tunakuwa na wahalifu watatu.
And now we have three thieves. We have three thieves.
Wawili walikuwa msalabani, mmoja alikuwa gerezani.
Two were on the cross, and one was in jail.
Aliyekuwa gerezani ana jina lake linajulikana hapa kwenye Biblia, anaitwa Baraba.
The one who was released from prison, we know his name is Barabbas.
Au wengine wawili, sijasikia majina yao yanatajwa, lakini nilijaribu Kufanya utafiti kutafuta majina yao.
And these other two people, we don't know their names. But I did research, look for their names.
Mungu akanisaidia nikapata jina la umoja. Bwana Yesu asifiwe.
And God helped me, I found of one person.
Jina la huyu aliyetubu huyu, jina lake ni Dismas.
And the one who repented, and his name was Dismas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Anaitwa Dismas.
His name was Dismas.
Wataalamu wa teolojia wanasema ya kwamba huyu Dismas ni kijana ambaye alikuwa na Kristo katika ujana wa Kristo,
And the theology, they say that Dismas, that he was a young man with Christ when he was young.
lakini baadaye hapa katikati wakaja wakapoteana.
But in the middle here, he lost the way.
Yesu akaenda njia yake ya injili.
And Jesus went his way.
Alipofika umri wa injili,
And the time of doing the ministry,
huyu Dismas naye akaenda njia yake ambayo ni ya kuvunja manyumba ya watu na wizi.
and Dismas also went his way. Now he became a thief.
Kwa kufumba na kufumbua, wakakutana na msalabani.
And suddenly, and they found each other on the cross.
Haleluya, haleluya!
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Ndugu yangu, kuna jambo ambalo nataka tujifunze hapa.
My beloved, there's something that I want us to learn.
Tunaona Dismas,
Here we see Dismas,
Dismas
Dismas
ambaye yeye alitubu na moja kwa moja akaondoka.
that he repented. And suddenly he went.
Tunaye Baraba.
And we have Barabbas.
Baraba yeye aliyetolewa gerezani hakufa, alitoka kwa mbwembwe akaenda uraiani, akaenda kuishi uraiani.
Barabbas was released from prison. He did not die. He came out live. And then he went and he went to live.
Kati ya Dismas na Baraba, mimi na wewe tujiklase kwa upande gani?
And between Dismas and Barabbas, you and I should be classed where?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kujiklase kwa yule mwenye alimziaki Kristo na akafa,
Praise the name of Jesus. Because we cannot classify ourselves on the one that who cursed Jesus and died.
kwa sababu bado tuko hai. Amen, bado tuko hai, tuna chance,
Because we're still alive. We are still alive. We have a chance.
tuna chance katikati ya Dismas ambaye ni ule aliyemkiri Kristo
We have a chance. And between Dismas, who confesses to Christ, and Barabbas, when can we classify ourselves?
na Baraba, tujiklase kwa upi? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sisi tulitolewa gerezani, tukaachiliwa huru, tukarudi uraiani,
As we released from prison, and we were put free, and we lived again.
tunaishi uraiani.
And now we're living in right.
Unafanya nini uraiani?
What are we doing? Freedom.
Unaishi maisha ya aina gani uraiani?
What kind of life are you living in freedom?
Je, tulijua maendeleo ya Baraba?
Do we know the continuation of life of Barabbas?
Nani mwenye anaweza kutuambia mwisho wa Baraba?
Who can tell us the end of Barabbas?
Kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutahesabiwa haki.
Through our words will be judged. Through our words will be judged as righteous.
Yule mwizi msalabani aliyekiri makosa yake, ambaye wataalamu wanasema ule ni Dismas, alisamehewa moja kwa moja, akaondoka, yuko na Bwana paradiso.
And this thief on the cross, the one who confesses sin, and people say his name is Dismas, he was forgiven right away, and he left, and he's in paradise with Christ.
Lakini Dismas alibaki uraiani, akarudi kwenye mbwembwe za maisha yake ya kila siku.
But Dismas, he was freedom, and he went back to his normal life again.
Una ushuhuda, aliendeleaje?
What kind of testimony do you have that how did he end?
Alimalizaje? Huyo ni mimi na wewe.
And that is you and I.
Baraba ni mimi na wewe, hatujui.
Barabbas is you and I. We don't know.
Lakini tunapofika mwisho ambao tunaaga dunia,
But when we get to the end, that we're leaving the world, and that's when they come.
ndo kunakuja, kwa sababu kule uraiani mara nyingi kuko mbwembwe nyingi,
Because freedom, there's so much party on earth.
ambiance, tunarudi tunakombolewa, tunaenda kuishi kwenye ambiance,
We are saying we're saved and we go back into our normal life.
unafanya kila kitu unachokitaka.
You are living the way you want.
Lakini ndugu yangu,
But my beloved,
Mungu anakutaka ukumbuke ya kuwa alikutoka gerezani, alikutoa gerezani
God wants you. Remember that he released you from prison.
na anataka umfuate kikamilifu.
And he wants you to follow him righteous.
Unaporudi uraiani, alafu kwa sababu tutakapotoka hapa tunaenda uraiani,
When you go back to freedom, because when we leave here, we're going back to freedom.
unaonyesha matunda ya aina gani Baraba?
What kind of fruits are you showing, Barabbas?
Unaishi maisha ya aina gani Baraba?
What kind of life are you living, Barabbas?
Utahukumiwa kwa maneno yako, utahesabiwa haki kwa maneno yako.
You'll be judged through your words. You'll be counted righteous through your words.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Amen.
Jichunguze, jichunguze.
Look at yourself. Look at yourself.
Pamoja na kukombolewa, unatoka kwa mbwembwe nyingi, unarudi uraiani, alafu unarudi kwenye ambiance, unajisahau, una subscribe kisi unavyotaka, una follow na wizi na wabandi wote na picha zote za utupu una follow, una like kila chenye unaona kumtandao, una share, una comment kwa kila chochote.
Together being saved, you are coming out very happy. You are going back to freedom. And now you're going back to party and you forget yourself. You are subscribing the way you want. You are following all the kind of people. Everything all pornography you are following. You are liking everything that on social media. You are sharing. You are commenting anything that you see.
Ndugu yangu, kwa maneno yako, kwa maneno yetu tutahesabiwa haki.
My beloved, through your words, through our words, will be counted righteous.
Kwa maneno yako, kwa maneno yetu tutahukumiwa.
Through your words, through our words, will be judged.
Unafanya nini?
What are you doing?
Unaishi maisha ya aina gani?
How are you living?
Ndugu yangu, Jiangalie, tunazo habari za Rutu na Oprah.
My beloved, Look at yourself. We have the news. We have the story of Ruth and Oprah.
Nashukuru Mungu kila mara ninapopangwa hapa
And I thank God every time I'm here in front, whenever I look for scriptures,
nikichagua maandiko, Pastor Lupande mara nyingi akifundisha katikati ya wiki anayagusagusa maandiko.
and during the week, Pastor Lupande will touch on those words.
Mita mingine nasema okay, kumbe hili ni lenyewe kabisa.
And now I'll say, no, truly, this is the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna Oprah na Ruth
We have Ruth and Oprah
ambao tulifundishwa kwa wiki nzima hapa.
that we were taught this week.
Uende kusoma katika kitabu cha Ruth sura ya kwanza pale,
If you read in Ruth 1 there, you will see
utaona wote hao walikombolewa kutoka Moabu.
both of them, they were saved from Moab.
Wote walijua siri ambazo ilikuwa na Elimeleki na Naomi,
Both of them, they knew the secret of their mother-in-law and father-in-law.
lakini Oprah aliamua kurudi Moabu, akarudi kwenye ambiance.
But Oprah decided to go back to Moab. But she went back to the party.
Naomi anasema kwa kweli, eti ona mwenzako amerudi kwa Mungu wao.
No, Naomi told Ruth that, go look at your friend, she went back.
Inamaanisha nini? Mungu wa Moabu, Mungu wa Moabu sio Mungu wa Betlehemu.
What does that mean? It shows that the God of Moab is not the same God of Bethlehem, that they returned back to their God.
Amerudi kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amerudi kwenye ambiance, aliamua kurudi kwenye ambiance.
She has gone back to her party. She has decided to go back to the parties.
Na sio mara ya kwanza nasimama hapa nasema hivi, maana ya Moabu, ukisoma Zaburi ya 60 mstari wa 8 utaona Mungu anasema kwa ajili ya tafasiri ya miji.
And it's not the first time I say this. The meaning of Moab, if you read Psalms, you will see the meaning of nations in the book of Psalms.
Moabu ni basi ya kunawiemo maji.
In Moab is a place where people wash hands.
Kinachotoka baada ya kunawa ni nini? Ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Whatever, amen. When you wash your hands, it's dirtiness.
Kwa hiyo Moabu ni mahali kwenye kuna uchafu.
Moab is a place of dirtiness.
Kwa Kiebrania Moabu ni kutoka kwa baba.
In Moab, in Hebrew, it says coming from God.
Na unajua kutoka kwa baba, no, kwa baba tu, regular baba.
Oh, coming from the Father.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu sasa mwenye anasema hapa ni nani?
Amen. And who is saying here?
Ni Rutu na watoto wake. Huyu Moabu ni umoja wa mtoto ambaye amezaliwa kwa uchafu wa baba na mama, au kosa dhambi iliyofanyika baba na binti zake.
In Ruth, it's a mistake of Noah with his kids.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeamua kurudi Moabu,
Have you decided to go back to Moab?
bado uko na nafasi.
You will still have a time.
Unaishi maisha ya namna gani?
What kind of life are you living?
Amua kama Ruth.
Decide like Ruth.
Ruth alisema ambako utakuwa nami nitakuwa pale.
Ruth said that wherever you be, I'll be there.
Aliambatana na Naomi.
She attached herself with Naomi.
Alichagua vema.
She chose right.
Tumekombolewa mimi na wewe.
We have been saved, you and I.
Bwana akatuachilia turudi uraiani.
And God made us to go back to freedom.
Tumeenda kufanya nini uraiani?
And what are we doing in freedom?
Tuko kwenye ambiance tu.
We are just enjoyment.
Ni wakati wa kujioji na kubadilisha maisha yako.
It's a time to look at ourselves and to change our lives.
Bado haujakuwa yule mwizi wa mkono wa kushoto ambaye alimzi yake hakukuwa na chance tena nyingine baada ya hapo.
Still, you are not the thief, the one on the right, the one who judged Jesus and did not have a chance again.
Wewe uko Baraba, mimi na wewe tuko Baraba, tulirudi uraiani baada ya kukombolewa kutoka gerezani kwa shetani.
But you are Barabbas. You and I were Barabbas. We are coming back from freedom that we've been released from prison of Satan.
Tunaishi maisha ya aina gani?
And what kind of life are we living?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 10 hadi 11 kuna habari za yule mama aliyeshikwa akiwa na zini.
In the book of John 8, 10 and 11, there's a story of a woman who was caught prostituting.
Walipomfikisha pale,
And when they brought her to Jesus,
walikuja wakamuuliza Yesu swali.
and they asked Jesus a question.
Sitaki kwenda kule, muda wangu umeisha.
I don't want to go there. We don't have enough time.
Yesu akawageukia akawaambia, asiyekuwa na dhambi afanye nini?
And Jesus turned to them and said, and Jesus told them, whoever has no sin, let stone the first.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena akainama, alipoinuka akakuta watu wamefanya nini?
And when Jesus brought down, came back, couldn't find anybody.
Akamuuliza yule mama, walienda wapi waliokuwa wakikushitaki?
And Jesus asked the woman, where are those who condemned you?
Akajibu, wote walienda, sijui wamekwenda wapi.
And she said, everybody left. I don't know where they left.
Amen.
Amen.
Na Yesu akamtizama, na mimi sikuhukumu,
And Jesus looked at her, and I don't condemn you.
uende usitende dhambi tena.
Go free and don't sin again.
Haleluya, haleluya.
Praise the name of Jesus. Amen.
Rudi uraiani, lakini usitende dhambi tena.
Ruth in freedom, do not sin again.
Uko wapi?
Where are you?
Unafanya nini?
What are you doing?
Umerudishwa uraiani, Kwa nini uganganie?
You are Take him back to freedom. Why are you holding on to?
Unaendelea kutenda yaliyo chukizo, yaliyo maovu, una subscribe unavyotaka
Why are you doing bad? Why are you still doing bad things? You are subscribing the way you want.
Auombi tena kwa ajili ya mitandao ya kijamii.
You are not praying for social media anymore.
Umeacha huduma za Bwana kwa ajili ya mitandao ya kijamii.
You have left serving God because of social media.
Unashinda nyumbani ku YouTube, unashinda nyumbani kufollow kuma TikTok.
You are staying at home on YouTube. You are following on TikTok.
Mwisho wako utakuwa lini? Wipi?
When is it going to be the end?
Ndugu yangu, ni wakati wa kujioji, ni wakati wa kujioji.
My beloved, it's a time to look at ourselves. It's a time to look at ourselves.
Unapojiunganisha na kitu, haya mambo tunayoyasikia kila siku, tunayoyafuata kwenye mitandao, yanakuwa
Whenever you attach yourself to something, whatever we listen to every day, whatever we follow on social media, habit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanakuwa maisha yetu ya kila siku.
It becomes our regular habit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yanatuharibu, na kwa maneno yetu tutahesabiwa haki, kwa maneno yetu tutahukumiwa.
And it's destroying us. And through our words we'll be counted righteous. And through our words we'll be judged.
Unaishi maisha ya aina gani?
What kind of life are you living?
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada yayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia inji atakusanyanga kwa furaha, kwa furaha gala. O bale bale makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. O bali bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Haleluya!
Amen.
Bwana awabariki nyote.
May the Lord bless you.
Amen.